Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu tumeonana tena katika wakati huu. Kitu kimoja ambacho tunapaswa kuweza kutafakari ama kuweza kukifahamu ya kwamba ile kushinda salama tangu asubuhi mpaka kufika jioni ni Mungu ambaye anakuwa ametutunza. Yawezekana kweli hata katika shughuli za kwako katika siku ya leo hujapata faida kubwa sana kama ile ambayo umeizoea siku zote, lakini amini kabisa kwamba hata hicho ulichokipata ni kwa neema za Mungu. Hata wewe tu ile kwenda kazini kurudi salama ni kwa neema za Mungu. Kuna watu wengi ambao wameenda kazini, kuna watu wengi ambao wametoka kama wewe, lakini wengine hawajarudi. Wengine wamerudi wakiwa na vilema, wengine wamerudi wakiwa yani wamebebwa, hawajielewi. Lakini mimi na wewe tumerudi tukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada kama hii, unajua mara nyingi tunapozungumzia ibada, kuna ibada za asubuhi, kuna ibada za jioni. Ibada za asubuhi mara nyingi zinalenga sana kumshukuru Mungu kwa kutulinda usiku kucha, lakini pia kumwomba Mungu ya kwamba katika shughuli zetu, katika kila mahali ambapo tunaenda, kila mahali ambapo tunaenda, tunajua kuna ushindani mkubwa kazini kwetu, kuna ushindani mkubwa katika kila mahali ambapo tunaingia, lakini tunatamani ya kwamba Mungu akapate kutupigania. Tunatamani ya kwamba Mungu akapate kutulinda. Tunatamani ya kwamba Mungu akapate kutuvusha salama, hata kama kuna maadui zetu wengi ambao wametutegea mitego ya aina gani, kuna hila kiasi gani ambazo zimewekwa mbele yetu, lakini tunatamani kwamba Mungu katika yote hayo atupeleke salama na kuturudisha salama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama mtu unajitambua na unafahamu vizuri, ukitafakari vizuri, unaona kuna kila sababu ya kurudi tena mbele za Mungu. Kuna kila sababu ya kurudi tena mbele za Mungu, kumshukuru Mungu, kurudi tena mbele za Mungu, kuomba Mungu, ili pia kuweza kujikumbusha juu ya wema wa Mungu. Kwa sababu katika masumbufu ya kutwa nzima, katika harakati za kutafuta maisha kutwa nzima, kuna wakati tunakutana na mazingira ambayo yanatukatisha tamaa. Kuna wakati tunakutana na mazingira ambayo yanatuvunja moyo. Kuna wakati hadi tunakosa hata muda wa kuweza kumtafakari Mungu. Tunakosa hata ule utulivu wa kwamba tunaweza tukamfahamu Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaporudi mbele za Mungu, tunatamani kwamba tukapate kukumbushwa tena, Mungu akapate kutukumbusha tena juu ya fadhili za kwake. Mungu akapate kutukumbusha tena juu ya neno la kwake. Mungu akapate kutukumbusha tena juu ya maisha gani ambayo tunapaswa kuweza kuyaishi. Maisha gani, namna gani ambavyo tunapaswa kuweza kuenenda. Hata kama tulikatishwa tamaa katika siku nzima, basi tukapate tumaini jingine, tukapate tumaini jipya tena mbele za Mungu. Tukasikie Mungu anatuambia nini katika siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tu mbele za Mungu, tusije ibadani ili mradi tumefika, lakini tuone kuna sababu ya msingi ambayo inafanya kwamba hizi ibada tuweze kuhudhuria. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna wakati au kuna vitu ambavyo umeviomba sana tangu asubuhi, umeviomba kwa muda mrefu, unaona kama vile havijatimia, unaona kama vile havijafanikiwa. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba kama tutaendelea kuzitafakari njia zake na kuzishika, manake kuziweka katika matendo, kuishi maisha ambayo yatamtegemea Mungu, kuishi maisha ambayo yatamtukuza Mungu, ndipo Mungu ataweza kufungua milango ya baraka, ndipo Mungu ataweza kutufanikisha. Na Mungu hawezi akasema nitakushindia kama anajua hakuna kizuizi ambacho utakutana nacho mbele yako. Mungu anajua kabisa kwamba katika maisha haya tunayoyaishi kuna wakati tutapita katika wakati mgumu. Kuna wakati tutapita mahali ambapo tunaona kama vile hakuna namna tutavuka. Kuna mahali ambapo tutapita tukiangalia hali tulionayo tunaona kama vile dunia nzima imetutenga. Lakini anajua kwamba katika yote hayo mimi ninaweza nikakuvusha. Na ndio maana anatuahidia katika neno lake ya kwamba katika yote hayo kama hatutamwacha, kama hatutapoteza tumaini letu, basi Mungu ataweza kutuvusha. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ya jana tumeendelea kutafakari namna gani ambavyo tunapaswa kuishi, namna gani ambavyo tunapaswa kuweza kuenenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika siku ya leo pia natamani tukaendelee kutafakari zaidi, tukitafakari namna ambavyo tunapaswa kuenenda, lakini tuangalie, je, ni kwa kiasi gani au ni kwa nini pia imetupasa Ni kwa nini kuna sababu ya sisi kusogea mbele za Mungu kila wakati? Ni kwa nini kuna sababu ya sisi kutoka mahali tulipokuwa, mahali pa kazi, majumbani mwetu, kuja mbele za Mungu kwamba hii siku inaenda kuisha, lakini lazima niende mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, tasoma kuanzia ule mstari wa 8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona habari za neno la Mungu likiwa linatukumbusha hapa Mungu alikuwa anajaribu kuongea, anamkumbusha Yoshua ya kwamba namna gani ambavyo anapaswa kuishi. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Lakini kwa namna gani? Anasema ukiyatafakari maneno yake mchana na usiku. Hata kama mchana ulikuwa bize kiasi gani, ulitingwa kiasi gani, ulikosa utulivu wa kutafakari neno la Mungu, ulikosa utulivu wa kuweza kumtafakari vizuri Mungu, basi wakati wa usiku unapofika uone bado kuna nafasi ya kutafakari neno la Mungu. Bado kuna nafasi. Wakati ule unapoenda kulala, wakati ule unapopumzika, basi neno lako la mwisho au wazo lako la mwisho ambalo unaenda nalo kulala liwe ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata tunapoenda kulala kuna wakati tunalala, yani hatuangalii ni vitu gani. Neno la Mungu linavyotuambia kwamba tutafakari usiku na mchana, tutafakari tunapoenda vitandani mwetu, tutafakari habari za neno la Mungu, tutafakari ili Mungu aweze kujidhihirisha zaidi kwetu, kwa sababu kadri kile ambacho umelala nacho, kama umetafakari ukiwa unamtafakari Mungu, umelala ukiwa unalitafakari neno la Mungu, unampatia Mungu nafasi au unafungua mlango wa Mungu kuweza kuzungumza na wewe ukiwa katika hali ya utulivu. Hata kama mchana ulitafakari, lakini ulitafakari haukuwa maeneo ya utulivu. Kuna wakati ulikuwa unatafakari, lakini unatafakari habari za shughuli zingine. Kuna wakati unatafakari kidogo, ukitamani kupata utulivu, unaona kuna shughuli nyingi zinakudai, kuna majukumu mengi ambayo unatakiwa kuweza kuyafanya kwa wakati huo. Lakini wakati wa usiku ndio wakati peke yake ambao unaweza ukatafakari kwa utulivu. Inawezekana ni kweli kuna kitu ambacho kinakusumbua katikati ya maisha yako. Kuna kitu ambacho kinakufanya yani unashindwa kuvuka, kinakusumbua. Lakini kama wakati kila ifikapo jioni kwamba hata kama nimepambana na hiki kitu mchana kutwa sijaona mafanikio, lakini unapokuja mbele za Mungu tena ili kurejesha lile tumaini la Mungu, ili kurejesha, ili pia kumwonyesha Mungu kwamba katika yote niliyopita mimi ninachotambua ni kitu kimoja, ni wewe ambaye umenivusha. Katika kila kazi ambayo yawezekana nimefanya huko imesifiwa, najua ni wewe ambaye umenifanikisha. Kwa sababu yawezekana walikuwepo watu ambao wana ujuzi zaidi yangu, walikuwepo watu ambao wana uzoefu zaidi yangu, walikuwepo ambao walikuwa na maarifa mengi sana zaidi yangu, lakini iliwashinda ile kazi. Lakini wengine walifukuzwa katika hiyo kazi, wengine waliharibu, walipata hasara katika kazi hiyo hiyo ambayo umeifanya, hiyo hiyo ambayo mimi nimeifanya, lakini imeonekana kwamba ni kazi inayofaa, imeonekana kwamba ni kazi ya kupendeza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama imeonekana kwa udogo, imeonekana kwa ukubwa, lakini ile kurudi mbele za Mungu kuna uthamani wa kwake. Mungu anaona kwamba aha, kumbe huyu kweli anatambua ya kwamba mimi ndiye wa kwanza kwake. Kweli anaitambua ile nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati huwa tunakumbuka sana kwenda mbele za Mungu tunapokuwa na mahitaji. Wengi sana wanakuwa wepesi sana kusogea mbele za Mungu pale ambapo kunakuwa na shida, pale ambapo kunakuwa na changamoto. Wepesi sana, kila mmoja anakuwa na shauku sana ya kusogea mbele za Mungu, lakini ile changamoto inapoisha, watu wengi tunarudi nyuma. Kwa sababu gani? Hatukumbuki kuweza kwenda kushukuru.
Hatukumbuki na hatufikirii hata kwa upande wa kwetu. Kama mtoto alikuwa na shida, mtoto alikuwa na changamoto yoyote ile, akaja kwako kwa unyenyekevu, akakuomba, akakusisitiza sana uweze kumsaidia, akakusisitiza sana uweze kumsaidia, kuweza kumvusha, kuweza kumtoa katika matatizo aliyonayo, lakini na wewe ukajitoa kwa kila namna kuhakikisha kwamba anavuka. Utajisikia namna gani ambapo unaona baada ya kufanikiwa humuoni tena akija kwako, humuoni tena akirudi kwamba baba, mama, na kushukuru kwa msaada wako, na kushukuru kwa yale ambayo uliweza kunifanyia. Lakini unaona kwamba anasubiria tatizo lingine lifike ndipo arudi tena mbele zako, ndipo arudi tena kwako aanze kukuomba msaada mwingine. Kama ambavyo hata sisi hatupendezwi na hiyo tabia, manake tunaona kama vile sasa, yani huyu mtoto ni kama hatupatii ile heshima ambayo tulipaswa, au hatupatii ile heshima ambayo tulistahili, ile heshima ambayo alistahili kuweza kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo hata Mungu hatamani kwamba unapofanikiwa usiende moja kwa moja, bali urudi tena mbele za Mungu, urudi tena kwake ukimwambia Mungu nashukuru. Yawezekana kuna kitu ambacho alikilisalia, tatizo uliona kama vile limeisha, au hali uliona kama vile umekwisha kuvuka, lakini Mungu katika mapenzi ya kwake anajua kabisa kwamba hata kama wewe ulikuwa na shida, hata kama wewe ulikuwa na changamoto hii, hata kama wewe ulikuwa unaumwa, una shida, unatamani kupona, lakini baada ya kupona, kipindi kile unaumwa, haukuwa unafanya kazi, utahitaji kuendelea kuishi, utahitaji kuendelea kula, utahitaji kuendelea kufanya mambo mengine. Anaona kuna kitu kingine ambacho natakiwa niweze kumfanyia huyu mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho inawezekana kuweza kufanyika pale ambapo baada ya kupokea hiki unaenda mbele zake kwamba nakushukuru, nakushukuru kwamba umenisaidia kunivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hata kama utamuomba zaidi, ni rahisi kwake, anaona kumbe huyu lakini anatambua mchango wa kwangu kwake. Hata kama hujamuomba, lakini yeye akikuangalia anasema hapa amesahau kuomba katika hili, lakini najua kwa hali aliyonayo kuna hili ambalo anapungukiwa tena, kuna hili ambalo anahitaji msaada tena kuweza kuvushwa. Lakini kwa sababu nikiuangalia moyo wake, kwa sababu nikiangalia tabia yake, namna ambavyo alivyo mnyenyekevu, anatambua ni nani ambaye amemsaidia, anajua namna ya kushukuru, anatamani na yeye akufanyie kilicho zaidi ili urudi tena, kwa sababu siku zote mtu ambaye anatoa au mtu ambaye anakusaidia, moyo wake unafarijika sana pale ambapo anaona unarudi kwa shukrani, pale ambapo anaona unarudi kutambua. Manake ile ni kuonyesha kwamba natambua hapa nilipofika sio mimi peke yangu, lakini ni wewe ambaye umeweza kunifikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana kuna wakati ukitafakari maisha kwako unaona kama vile yani kila wakati ni uchungu, kila wakati, lakini kama ukiangalia kwamba kuwa hai wewe ni kwa neema ya Mungu, kuwa hai kwako, uhai wako tu, hata kama hujafanikiwa kwa lolote, hata kama huelewi utakula nini, hata kama huelewi utalala wapi, lakini ile kuendelea kuwa hai ni kwa neema za Mungu. Una sababu ya kwenda mbele za Mungu. Yaani huo uhai wako ifanye kuwa ndio sababu ya msingi na ya kwanza ya kukufanya wewe urudi mbele za Mungu kwa shukrani, urudi mbele za Mungu tena kutaka kujua habari za neno lake. Hapa tunaona habari za Yoshua, anamwambia kama ukiyashika, yashike haya maneno ya Torati isitoke kinywani mwako, uyasome maneno yake usiku na mchana, uyatafakari usiku na mchana, uendelee kutafakari, sio kuyatafakari tu, lakini na kuyaweka katika maisha ya kwako, kuanza kuyaishi haya maneno. Anasema ndipo nitakapokufanikisha katika njia za kwako, ndipo nitakapokufanikisha katika kila ambalo utaweza kulifanya. Ni mambo mangapi ambayo tunatamani Mungu aweze kutufanikisha? Ni mambo mangapi ambayo tunatamani Mungu aweze kutuvusha, lakini tunasahau. Yaani tuna shauku ya kuweza kuvushwa, lakini tunasahau ya kwamba hata sisi imetupasa kuweza kumtumikia Mungu, imetupasa kuweza kumtafakari Mungu, imetupasa kuishi maisha ambayo yatamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Tusitegemea kwamba hata kama tupo katika mazingira magumu kwamba maisha ya dhuluma ndiyo ambayo yatatuvusha, maisha ya dhuluma ndiyo ambayo yatatufikisha, maisha ya dhuluma ndio, maisha ya dhambi ndio ambayo yatatufanya tuishi kwa amani, ndio ambayo yatatufanya tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutambue kwamba Mungu anawaangalia wacha Mungu. Mungu anawaangalia watu ambao wanamtumainia. Daudi anasema kwamba tangu nimekuwa mtoto mpaka sasa sijaona mtu ambaye alimtegemea Mungu akiaibika. Sijaona hata mmoja. Ni kweli kuna watu watapitia katika changamoto, utapita katika magumu, utapita katika shida, lakini kama ukimtumainia Mungu, uwe na uhakika kuna kitu ambacho Mungu atafanya katika maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hapa pia hata ukisoma katika ile Zaburi ya 63, Zaburi ya 63 ule mstari wa 6 taenda mpaka ule mstari wa 8. Zaburi ya 63 mstari wa 6 hadi ule wa 8. Neno la Mungu linasema, ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninapokukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku, maana wewe umekuwa msaada wangu, na uvulini mwa mbawa zako nitashangilia. Nafsi yangu inakuandama sana, mkono wako wa kuume unanitegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona neno la Mungu anatuambia anatafakari, anamtafakari katika makesha yote ya usiku, anamtafakari usiku kucha, kwa sababu ameona kitu, ameona kwamba Mungu ndiye msaada wake, ameona kwamba Mungu ndiye tumaini lake, ameona kwamba Mungu ndiye ambaye anamtegemeza, ameona kwamba Mungu hata anapopita katika wakati mgumu ndiye ambaye anamvusha. Ndio maana anasema ninakutafakari usiku kucha, ninashangilia. Yaani kwa sababu gani? Kwa sababu nimeona fadhili zako. Sasa je, mimi na wewe tunaona ni nani ambaye anatutunza? Tunaona ni nani ambaye anatufanikisha? Tumemweka Mungu katika nafasi ipi? Tumemweka Mungu katika nafasi ipi katika maisha ya kwetu? Je, tunaona kuna sababu ya sisi kumtukuza Mungu? Hapa Daudi anazungumza habari kwamba na kutukuza usiku kucha na kutafakari usiku kucha. Kwa nini hajazungumzia sana mchana? Najua mchana nakuwa bize na mambo mengi, hata kama na kutafakari ni kwa kuibia ibia kila wakati, na kutafakari mara nipo kwenye vikao, na kutafakari mara nagombana na wateja, napambana nao, nashindana na watu wengi, nashindana na mazingira, natamani nakimbizana na maisha haya. Lakini anasema ninaporudi kitandani usiku, lazima nirudi na neno lako, ninakukumbuka niwapo kitandani, naanza kukutafakari wewe. Na hakuna namna ambavyo unaweza ukaenda kumtafakari Mungu vema isipokuwa umeweza kujikumbusha habari za fadhili za Mungu, umeweza kukumbuka habari za ukuu wa Mungu, umeweza kukumbuka kwamba hata kama siku nzima niliweza kukatishwa tamaa, hata kama siku nzima niliweza kurudishwa, kuna mambo mengi sana amenivunja moyo, lakini unaporudi mbele za Mungu kila wakati kuna tumaini ambalo linarudi ndani yako, na ndipo ambapo unampatia Mungu nafasi ya kuweza kujidhihirisha zaidi kwako, unampatia Mungu nafasi ya kuweza kuonekana zaidi kwako. Yawezekana kuna changamoto ambayo imekusumbua kwa muda mrefu. Kadri ambavyo unazidi kumpatia Mungu nafasi ya kwake, kadri ambavyo unazidi kusogea mbele za Mungu katika kila jambo unalolifanya, ukimtanguliza Mungu kwamba hata kama itakuwa vipi, lakini mimi nataka Mungu asiaibike. Mimi nataka Mungu akapate kutukuzwa kupitia maisha ya kwangu. Hata kama nitaferi, hata kama nitafaulu, hata kama nitafanikiwa, hata kama sitafanikiwa kama nilivyotamania, lakini nataka Katika kila jambo ninalolifanya Mungu apate kutukuzwa. Uwe na uhakika Mungu kwa namna yoyote ile, hata mahali pale ambapo hata watu walikukatia tamaa, hata watu walikupotezea kabisa kwamba huyu hakuna namna naweza kashinda tena, hakuna namna naweza kainuka tena, ndipo unampatia Mungu nafasi, unampa Mungu wakati anaona kuna sababu ya huyu kuweza kumvusha. Kama katika yote haya aliyoyapitia, katika changamoto zote hizi alizopitia, hajaniacha mimi, hajatamani niweze kuaibika. Shauku yake ni kutaka kunisimamisha, kutaka kunitukuza. Basi hata mimi nitaweza kumtukuza, hata mimi nitaweza kumwinua, ili hata wale ambao wanamtizama wapate kutambua kwamba mimi sishindwi kwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Unampatia Mungu mtihani, anaona kwamba kumbe kuna sababu mimi ndio zamu yangu kuweza kufanya kwake. Maana yeye amejitoa kwa kila namna, maana yeye yupo tayari kwa kila jambo kuhakikisha kwamba mimi naheshimika. Hata Mungu pia akikuheshimu, kwa sababu kadri ambavyo unamheshimisha Mungu, unamfanya hata Mungu akuheshimu wewe. Na Mungu akikuheshimu wewe, hawezi akaacha kwamba uaibike, hawezi akaacha kwamba udhalilike. Katika hata kama utapitia katika wakati mgumu, lakini wakati kwa wakati wake na kwa majira sahihi ataweza kujinua katika wakati ambao hata mtu yeyote atakaye kutizama, hata kama ni mtu ambaye alikuwa mtumaini Mungu, hata kama ni mtu ambaye alikuwa anamkataa Mungu, akikuangalia atasema kweli huyu ni Mungu ambaye amemfanikisha, kweli huyu ni Mungu ambaye amemvusha. Kwa sababu katika mazingira ya kawaida hatukutarajia huyu mtu atainuka tena, kwa sababu katika mazingira ya kawaida hatukutarajia huyu mtu ataweza kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna sababu na kuna haja sana ya sisi kusogea mbele za Mungu. Ni kweli kuna wakati tunachoka, ni kweli kuna wakati tunakuwa na mambo mengi, lakini tuone kuna sababu ya kurudi mbele za Mungu kwa shukurani. Kuna sababu ya kurudi mbele za Mungu kila wakati, ili pia tuweze kumfahamu zaidi Mungu, ili tuweze kuyajua zaidi yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kuna wakati tunalaumu sana kwa sababu bado hatujamjua vizuri huyu Mungu ambaye tunamtumikia. Kwa sababu bado hatujajua vizuri huyu Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa aina gani, ni Mungu ambaye yupo katika hali gani. Kila jambo ambalo linatokea kwetu, tukiona kuna jambo linatuumiza kidogo, tunaona Mungu ametuacha, tunaona kama vile Mungu hayupo upande wetu. Lakini kumbe kila jambo ambalo Mungu analipitisha kwetu, kama sisi tuone kuna sababu, ili tujue kwamba kila linalotokea kwetu ni mapenzi ya Mungu na kila linalotokea kwetu lipo katika mpango wa Mungu. Imetupasa kwanza sisi kusimama katika nafasi zetu mbele za Mungu, kulitafakari neno la Mungu na kuliishi. Ndipo tutakuwa na ujasiri wa kusema hata kama anapita katika shida, hata kama anapita katika changamoto gani, najua kuna jambo ambalo Mungu amelikusudia kwangu. Kuna jambo ambalo Mungu amelikusudia ni jema. Katika kitabu cha Mhubiri ukisoma ile sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, utaona neno la Mungu linasema kwamba Mhubiri anatuambia kwamba kuna jambo moja ambalo linaweza likampata mtu mwovu, kuna jambo hilo hilo linaweza likampata na mtu mwema. Lakini sisi hatujui kwamba limempata kwa ajili ya kama mapigo, kupigwa kama adhabu, au limempata kwa ajili ya wema. Kwa sababu kuna wakati Mungu anatupitisha katika mazingira magumu ili hata wale ambao hawakustahili kukaa katika maisha ya kwetu, hawakustahili kwenda nasi, hawakustahili, kama tukienda nao mbele wataweza kutuangusha, kama tukisonga nao mbele wataweza kutuhamisha katika njia hawa, ili aweze kuwaondoa katika maisha ya kwako. Kuna mazingira lazima ambayo utapita, yawezekana hata wewe usiyafurahie, lakini ni mazingira ambayo yanaenda kuchuja baadhi ya watu ambao hawakustahili na kuruhusu wale watu ambao walistahili kukaa katika maisha ya kwako waweze kusimama na wewe kwa wakati husika. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo yote nikatia moyo wangu katika kuyatafuta tafuta haya, ya kuwa wenye haki na wenye hekima pamoja na matendo yao yote wamo mkononi mwa Mungu, kwamba ni pendo au kwamba ni chuki, mwanadamu hajui. Mambo yote yawapita, mambo yote yawatukia wote sawasawa.
Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoaye kafara na kwake asiyetoa kafara. Kama alivyo huyo mwema, ndivyo alivyo mwenye dhambi, yeye apae na yeye aogopaye kiapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma hapo, unaona mhubiri anajaribu kutukumbusha kitu kimoja, kwamba katika haya maisha kuna wakati tunapita katika mazingira ambayo hadi ukijitafakari unatafuta sana kwamba hivi ni sehemu gani ambayo nimemkosea Mungu, ndio maana hili limeweza kunipata. Hili ni wapi? Hivi ni wapi ambapo nimeenda kinyume na mapenzi ya Mungu? Ndio maana hata Paulo katika waraka ule, ile neno tulisoma jana katika Wakorintho wa pili sura 7 kuanzia mstari wa 8, anasema kwamba ninafurahi kwa sababu ya ule waraka, ijapokuwa uliwahuzunisha, nina furaha kwa sababu uliwahuzunisha katika namna ya Mungu. Kumbe kuna huzuni ya namna tofauti. Huzuni ya dunia hii ni huzuni ambayo inaleta maangamivu, ni huzuni ambayo inaleta hasara, lakini huzuni ikitoka kwa Mungu ni huzuni ambayo inakutaka wewe uweze kuepukana na hasara, inakutaka wewe uweze kupishana na hasara, inakutaka wewe uweze kutia juhudi sana. Kuna wakati yawezekana kuna jambo moja ambalo mnalifanya, kuna mmoja anapata huzuni, kuna mmoja anapata uchungu ndani yake, kwa sababu tu Mungu anataka lile jambo alibebe katika viwango vingine. Kwa sababu nafika wakati kuna mambo tunayafanya, tunayaombea katika namna ya kawaida, tunayafanya katika namna ya kawaida, tunayachukulia katika namna ya kawaida bila kujua kuna hila gani ambazo ziko mbele. Na ili Mungu akufanye wewe uweze kwenda mbele za Mungu kwa uzito, ulichukua lile jambo kwa uzito na kwa umakini zaidi. Kuna uchungu atauachilia ndani yako, kuna uzito atauachilia ndani yako, kuna mzigo ambao atauachilia, utaona mpaka ule mzigo uweze kukutua wewe, uweze kukuachia, unakuwa ndio sababu ya kuweza kuvuka. Kwa hiyo ule mzigo unakuwa haupo kwa ajili ya kukuangamiza, haupo kwa ajili ya kukukwamisha, lakini upo ili uweze kukusogeza zaidi mbele za Mungu, ili Mungu aweze kufanya jambo kwa ajili ya kukufanikisha, ili uweze kuita zaidi nguvu za Mungu, ili uweze kuita, uweze kuongeza nguvu ya maombi mpaka pale ambapo unaona kwamba sasa majibu yamepatikana, sasa ni wakati wa kupumzika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno la Mungu linatukumbusha. Kwa hiyo na ili tuweze kutambua, ili uweze kuwa na ujasiri kwamba hata kama napita katika magumu haya, lakini ni kwa pendo, sio kwa chuki. Ni lazima uwe na muda wa kujitafakari, uwe na muda wa kujitathmini wewe mwenyewe. Kama hivi unapokuja nyumbani mwa Mungu, kuja ili uweze kuangalia kwamba ni kweli nimetembea siku nzima tangu asubuhi mpaka jioni, nimekutana na watu wengi, nimekutana na mambo mengi. Je, ni namna gani ambavyo niliishi na wale watu? Namna gani ambavyo nilionekana? Namna gani ambavyo nilifanya? Ni mambo gani ambayo niliyafanya? Hicho kitu kinakufanya kama ukijitathmini ukaona ni kweli umetafuta kuweza kumtukuza Mungu, kumbe unakuwa na ujasiri wa kusema hata kama napita katika magumu, lakini najua ni Mungu ambaye ananipitisha. Hata kama napita katika changamoto, najua sio hawa ambao wananizunguka, najua ni Mungu ambaye yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yusufu ambavyo ulifika wakati anawaambia kaka zake kwamba nyie mnahuzunika, nyie mnalia mkihofia kwamba pengine kuna jambo nitawafanya kwa sababu ya yale ambayo mliyatenda. Ni kweli ninyi mlinikusudia mabaya, lakini najua mabaya yenu yalikuwa mnafanikiwa kufanya kile kitu kwa sababu Mungu alinipeleka mbele yenu ili nije kuwa msaada, ili nije kuliokoa taifa na njaa. Manake alijitathmini, aliangalia kwamba hivi ni kwa nini mimi nimechukiwa kiasi hiki? Hivi ni kwa nini Mungu ananiacha mpaka naweza kuuzwa utumwani, mpaka ndugu zangu ananiuza, ndugu zangu ameniweka kwenye shimo, ni kwa nini? Lakini kila kitafakari anaona hapana, hakuna mahali ambapo nimemkosea Mungu. Mungu kumbe bado hajaniacha. Na ndio maana hata alipokuwa utumwani kule kwa Potifa aliendelea kumtetea Mungu, kwa sababu alijua hata kama nipo utumwani, hata kama nipo wapi, lakini nina uhakika yote haya yanayopita ni kwa kusudi la Mungu.
Akaenda gerezani bado akaendelea kuwa na uhakika, kwa sababu anajua kwamba nimetoka kule nimekuja huku, lakini nina uhakika nimeweza kumtafuta Mungu na nimetaka kumheshimisha Mungu katika maisha yangu yote, na hakuna jambo ambalo nimefanya kwa hila. Hata sisi tukiwa na muda wa kujitathmini, kwa sababu hapo ndipo tutapata muda wa kujirekebisha kwamba kumbe pale nilikuwa nimekosea, kumbe pale nilikuwa nenenda tofauti. Nina haja ya kuweza kujirekebisha, nina haja ya kuweza kubadilika kwamba aha, kumbe natakiwa kuishi hivi. Kwa sababu kuna wakati tunapita katika hali ambayo ni ngumu sana kuweza kukabiliana kwa mara ya kwanza, lakini hata kama ulikosea mara ya kwanza, ukikaa ukatulia, unatafakari, hivi pale ni kwa nini nimeshindwa? Hivi yale mazingira yalikujeje kujeje? Yalianza vipi? Ili hata kesho inapotokea uwe na uwezo wa kuweza kukabiliana nayo. Hata katika maisha yetu ya Ukristo imetupasa kuwa hivyo. Kila kazi baada ya kumaliza, kila siku tuweze kuona sababu ya kuja mbele za Mungu na kuweza kujitathmini, kuweza kujitafakari kwamba hivi je, katika yote yale ambayo nilipitia, yote yale ambayo nimeyafanya mchana kutwa, je, kuna jambo gani ambalo nimekosea na kuna jambo gani ambalo naona kuna sababu ya kulichukulia umakini mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Na pia inatupa nafasi ya kwenda kulala na mawazo mema, kwenda kulala tukiwa tunamtafakari Mungu, ili Mungu aweze kuonekana kwetu, ili hata tunapopumzika, kama tukilala tukimtafakari Mungu, maanake tunalala tukiwa tunaita baraka za Mungu na tunaita ulinzi wa Mungu kwetu, ili hata katika lango la ndoto, hata katika wakati wote tunatamani sana Mungu atutunze, lakini hata Mungu hakai katikati ya mawazo machafu. Huwa mimi napendaga kitu kimoja kwamba hata kama kuna jambo nilikuwa nafanya, hata kama kuna wakati nimechelewa, nimetingwa sana, nimechelewa kulala kiasi gani, lakini jambo la mwisho ambalo nitalifanya baada ya yote kuyamaliza, lazima nichukue Biblia nisome hata mstari mmoja, nianze kuutafakari mpaka pale ambapo nitapitiwa na usingizi nikiwa na utafakari huo mstari. Ninaamini kitu kimoja kwamba kwa ile kuendelea kumtafakari Mungu wakati ule, unampatia Mungu nafasi zaidi ya kuweza kusema na wewe pia hata wakati wa usiku, kuweza kwamba unapolala ulale na mawazo yaliyo mema, kwa sababu kadri ambavyo unavyolala na mawazo yaliyo mabaya ndipo ambapo unafungulia mlango wa ubaya hata katika siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata neno la Mungu linasema kwamba mwovu anapowaza mambo mabaya wakati wa usiku, akiamka asubuhi, kila jambo lile baya ambalo lipo katika uwezo wake anaenda kulifanya. Anaona kuna sababu ya kulifanya, kwa sababu amelipatia nguvu, amelipatia muda mrefu wa kulitafakari kiasi kwamba limemkamata fikra zake na kumiliki. Anaona lile ndio jambo pekee ambalo linafaa kuweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hayo yote lazima tambue ya kwamba Mungu pia katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo. Tushukuru kwa kila jambo. Na namna gani tutashukuru? Maanake anatutaka katika kila jambo, katika kila kitu ambacho kinatokea katika maisha ya kwetu, basi tuone kuna sababu ya kurudi mbele za Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kurudi mbele za Mungu kwa ajili ya kumwadhibisha Mungu, kurudi mbele za Mungu tuone kuna sababu kweli tumefanya mambo mengi. Yawezekana tumefanya madogo, tumefanya makubwa, tumetendewa padogo, tumetendewa pakubwa. Kuna wakati kila tukitafakari tunaona kama vile hatujatendewa, lakini kama ambavyo neno la Mungu linatukumbusha kwamba kama tumenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, basi tuna uhakika kila jambo linalotukia kwetu lipo katika mpango wa Mungu na lina kusudi la kimungu. Na lina kusudi la Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu analikusudia jema kwa ajili ya maisha ya kwetu. Kuna mahali ambapo anataka tuvushe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo, kumbe kama tuna uhakika na hayo, kumbe tuna sababu ya kumshukuru Mungu tunapopita katika magumu, tunapopita katika mepesi, tunapopita katika kushindwa, tunapopita katika kushinda, tunapopita katika mahali ambapo panakatisha tamaa na mahali ambapo panatia moyo, tuna sababu ya kurudi mbele za Mungu na kusema, Mungu tunakushukuru kwa ajili ya haya yote. Mungu tunakushukuru kwa sababu katika haya yote tuliyopitia hujatuacha, hujatupungukia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kuna wakati inakuwa ni changamoto, ni ngumu sana, na ndio maana kuna sababu ya sisi kuendelea kuja mbele za Mungu. Hizi ratiba au hizi ibada zinapoanzishwa au zinapowekwa mahali hapa, tutambue ya kwamba kuna kusudi ambalo Mungu ametukusudia. Kuna kusudi ambalo Mungu anatamani sana. Ndio maana anaibua, kuna mafunuo ambayo anaachilia kila siku ili aweze kutujenga, ili aweze kutuimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Ili aweze kutuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Usione kama ibada za kawaida, usione kama ibada za kudharauliwa, hata kama tukawa wachache kiasi gani, lakini kuna jambo ambalo Mungu ametukusudia. Kuna jambo ambalo Mungu amekusudia kwa ajili ya kanisa, na ndio maana anaendelea kuachilia hii neema. Kuna mahali pengine ambapo hakunaga hata ibada hata moja katikati ya wiki, wanasubiria Jumapili hadi Jumapili. Je, inakuwaje kama mtu amepita katika hali ya masononeko, amepita katika hali ambayo anahitaji kufarijiwa katikati ya wiki, kuna hali ambayo amepitia, anahitaji kusikia neno la Mungu, anasubiria mpaka Jumapili. Lakini kadri sisi Mungu anavyotuachilia, asubuhi tunaona kuna ibada, neno la Mungu linatukumbusha, linatutia moyo, linatutia nguvu, linatukumbusha kwamba katika tunapoelekea katika shughuli zetu, Mungu kwetu ndio wa kwanza. Mungu kwetu ataenda pamoja nasi. Tuna nafasi ya kuja kwanza nyumbani mwa Mungu. Tuna nafasi ya kuja kwanza madhabahuni pa Mungu siku. Tuna nafasi ya kuja mahali hapa. Lakini hata jioni ameendelea kuachilia neema yake. Tuna nafasi ya kumaliza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutambua kwamba Mungu kweli sisi tunakutumaini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wakati huu katika siku ya leo natamani twende mbele za Mungu, tukapate kumsihi Mungu juu ya ibada zote ambazo zinafanyika mahali hapa, tukapate kumsihi Mungu juu ya ibada hizi, ya kwamba Mungu akaendelee kuachilia neema yake, akaendelee kuachilia msukumo wake, akaendelee kuachilia kibali chake kwa kila mmoja, akapate kuona.